Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea huko Dar es Salaam ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema ni muhimu kufanya utafiti wa kisayansi kusaidia kukwamua changamoto za uzalishaji sekta mbalimbali ikiwemo elimu na kilimo, kuchochea ustawi endelevu wa maendeleo kiuchumi. Mkenda ameyasema hayo Julai 10 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu unaojadili ushahidi wa matokeo ya utafiti, ambapo amesisitiza kufanyia tathmini ya mara kwa mara sera zinazotungwa na kutekeleza ili kuleta mabadiliko yanayokusudiwa ya muda mrefu.
Na huu ni mkutano wa wataalamu wa uchumi zaidi duniani kwa ajili ya kujadili namna ya kuendesha sera kwa kutumia ushahidi wa takwimu, ushahidi wa matokeo, na kwamba kila unapotekeleza sera inabidi uhakikishe kwamba unafanyia tathmini afu unaangalia ni kiasi gani inaweza kutoa matokeo. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa na ni muhimu sana. Una maprofesa kutoka Marekani na kutoka nchi mbalimbali walikuwa hapa. Sasa hivi alikuwa anawasilisha mada yake, ni profesa kutoka Marekani ambaye kwa kweli anafahamika sana duniani kwa ajili ya kuangalia masuala ya umaskini na jinsi ya kukuza uchumi. Kwa hiyo mimi walikuwa wamenialika hapa, taasisi yetu ya ESRF ilinialika ili mimi nije nizindue na kuanzisha mkutano huu. Na nimeeleza yafuatayo kwamba ni kweli ni muhimu sana wakati tunapotunga sera na kutekeleza sera tuzifanyie tathmini mara kwa mara, kuangalia nini kinatoa matokeo tunayotaka na ni wapi tunakwama, ili tuhakikishe kwamba tunabadilika ili tuweze kupata matokeo tunayopenda, na sio kutunga sera tu na kuitekeleza bila kuifanyia tathmini. Na ndicho ambacho serikali ya Tanzania mara nyingi inafanya, na inabidi sote tuongeze bidii ya kufanya mambo hayo vile vile. Lakini nimeelezea umuhimu wa tathmini kutokuwa ni tathmini ya muda mfupi ya kuangalia hapa karibu tu. Nimewakumbusha kwamba miaka ya 80 nchi zetu za Afrika, hasa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ziliambiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Dunia kwamba elimu haileti faida kubwa sana mara moja. Kwa hiyo tupunguze matumizi katika maeneo ya elimu, tuangalie tu namna ya kukuza uchumi na kusonga mbele. Kwa kweli ulikuwa ni uamuzi mbovu. Wao walifanya tathmini, lakini tathmini yenyewe ya kuangalia mbali. Iliangalia sasa hivi ukimfundisha mtoto sasa hivi baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba anachangia nini katika pato la taifa, badala ya kuhakikisha kwamba unapowekeza katika elimu matokeo yake yanakuja wakati mwingine hata vizazi vinavyokuja mbele ya safari. Sasa hivi wamejirekebisha na wote. Kwa mfano sisi fedha nyingi zaidi kwenye sekta ya elimu, nadhani sekta ya elimu ndio inapata karibia fedha kubwa zaidi kutoka Benki ya Dunia hapa nchini. Kwa hiyo nimewambia kwamba kuna mambo matatu muhimu sana ya kuiangalia wakati tunafanya tathmini. Moja, ni vizuri tuangalie mwenendo wa watu katika nchi, idadi ya watu na jinsi watu wanavyokuwa. Sisi tuna vijana wengi, watoto wengi zaidi kuliko vijana, na vijana wengi zaidi kuliko wazee. Maana yake ni kwamba hawa watoto huko mbele ndio watakuza idadi ya watu na watahitaji ajira na wana matumaini makubwa sana. Na nchi zisipoangalia mwenendo huu tunaita wa kidemografia, usipoangalia mwenendo huu unakuja kupata matatizo makubwa. Unakuwa na jeshi la vijana wengi ambao wanatafuta ajira, hawana ajira, lakini matokeo yake ni kwamba wanaanza kuleta hali ambayo sio ya utulivu katika nchi. Hilo moja la kwanza. La pili, utandawazi. Utandawazi jambo zuri, lakini inaweza ikawa ni changamoto vile vile. Kama hatujipangi vizuri kutumia fursa ya utandawazi, tunaweza kukuta utandawazi unakuwa ni kandamizi. Tunakuta sisi tunaagiza vitu kutoka nje tu, hatuuzi vitu kutoka nje. Matokeo yake ni kwamba wale watu wenye kipato cha kati na cha juu, mambo yao yote wanayoagiza, nguo wanazovaa, magari wanavaa, kila kitu kinatoka nje, lakini ukienda mjini utakuta kuna vijana wengi hawana kazi. Kumbe ulitarajia tutengeneze mfumo ambao unazalisha ajira hapa nchini, na ile middle class ya nchi inapotumia itumie vitu vingi zaidi vilivyozalishwa hapa nchini, na pengine sisi kwa sababu bado nguvu kazi yetu si ya gharama kubwa, sisi ndio tuuze nje ya nchi. Na mwisho nimezungumzia swala la teknolojia ambayo inabadilika kwa kasi sana, na teknolojia itasababisha hata baadhi ya watu majukumu walionayo, ajira walizonazo zikawa na changamoto, kwa sababu teknolojia inaweza ikachukua fursa ambazo watu wengine wangeweza kuwa nazo. Tunaona jinsi ambavyo teknolojia imebadilisha mambo chungu mzima. Mengine tu mtu unaweza kuhamisha fedha kwa simu. Sasa hivi unaona taxi unaweza ukaziita zikaja kwako na kadhalika. Kwa hiyo mambo matatu nimesema wakati tunafanya tathmini ya uchumi wetu, maendeleo ya uchumi wetu, lazima tuzingatie demografia, Yaani idadi ya watu walio kwenye nchi na wanavyokuwa, watoto ni wangapi, vijana ni wangapi, wazee ni wangapi, na tunatarajia nini mbele ya safari. Pili, tuangalie utandawazi, na tatu, kama nilivyosema, tuangalie teknolojia inavyokuwa. Nimewaeleza sisi Tanzania tumefanya mageuzi ya elimu kwa kuzingatia mambo hayo kama alivyoeleza rais wetu. Kwanza nimeeleza ukiangalia kilimo chetu takriban asilimia 60 ya nguvu kazi ya nchi iko kwenye kilimo ambacho kinachangia chini ya asilimia 30, asilimia 26 actually kwenye pato la taifa. Maana yake ni kwamba tija yetu kwenye kilimo ni ndogo sana, lakini vile vile inamaanisha kutakuwa na umaskini mkubwa sana kwenye kilimo, lakini uwiano mbaya wa mapato, kwa sababu unachochangia kwenye pato la taifa ndicho unachokitumia. Na kingine ambacho tunakiona ni kwamba tija lazima itakuwa ndogo sana, kwa sababu kama theluthi mbili ya watu wanazalisha theluthi moja tu ya pato la taifa, tija yao ni ndogo sana. Sasa si ajabu kwamba tunaagiza ngano kutoka nje, tunaagiza mafuta kutoka nje kwa sababu tija ni ndogo. Na kukwamua tija ndogo, sehemu ya kwanza ni kufanya utafiti wa kisayansi, na serikali imeanza kuongeza hela sana katika utafiti, kujua kama katika udongo wa aina hii na hali ya hewa ya namna hii, ili tuongeze uzalishaji kwa ekari moja tufanye nini? Haiwezekani mahindi yakitoka Mexico yakija Kenya yanakuwa bei rahisi zaidi kuliko mahindi yaliyotoka Ruvuma kwenda Kenya. Yote haya ni masuala ya sayansi. Kwa hiyo wakati tunapowekeza kwenye elimu, tunawekeza vile vile katika sayansi kwa ajili ya kukuza tija katika swala la kilimo. Lakini vile vile ili swala ambalo watu wenye kipato cha kati wanaanza kutumia, matumizi yao ni makubwa, wananunua saa, wananunua simu, wananunua nguo nzuri, wananunua magari mazuri, wananunua jenga nyumba nzuri na vifaa vya ujenzi. Karibu vyote hivi vinaagizwa kutoka nje. Wakati mijini tuna watu wengi hawana kazi, lazima tulitatue kwa kuongeza ujuzi katika elimu yetu. Na hiyo ndio sababu serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu ameagiza tuanze mafunzo ya amali. Au kutakuwa na mkondo katika sekondari ambao akienda kule wanasoma masomo machache ya darasani, mengi ya utendaji. Na vyuo vyetu vya VETA sasa hivi, kwa mfano jana tulikuwa tunazungumza na timu kutoka Uingereza kuangalia uwezekano tunawaandaa vijana waweze kuzalisha vitu ambavyo hao wenye kipato sasa Tanzania wakitaka kununua wavinunua hapa hapa nchini. Nyie mnajua nguo nyingi, suti zinaagizwa kutoka Uturuki, saa zetu zinaagizwa kutoka China, simu zinaagizwa kutoka wapi? Hata kama kampuni ya nje itakuja kuwekeza hapa endapo tuna ujuzi wa kutosha. Yuko CEO wa Apple ana kauli yake nzuri sana, anasema tunawekeza sana China sio kwa sababu gharama ya nguvu kazi China ni ndogo, hapana. Gharama ya nguvu kazi China ni kubwa sana, lakini China ina ujuzi mkubwa sana. Sio ujuzi ule wa akademia wa kwenda darasani kupata degree, lakini ujuzi wa mafunzo ya amali ambayo inasababisha wakitaka kupata watu wenye ujuzi fulani wanapata wa kutosha. Kwa maagizo yote ya elimu yanakwenda kule. Kwa hiyo nimesema tu katika mkutano huu swala muhimu sana ni kuangalia mbali zaidi. Tusiangalie matokeo ya muda mfupi, tufanye tathmini kama wanavyosema. Hapa wanasema kwamba ni African Evidence Summit, kuangalia evidence, ushahidi. Lakini tusiangalie ushahidi kwamba mtoto amemaliza form 4 baada ya miaka mitatu hajapata kazi ukawa ndio ushahidi. Tuangalie miaka miongo miwili mitatu nini kinatokea kwenye elimu, ili tusirudie makosa yale ya kusema kwamba elimu hailipi. Kwa miaka 80 tukapunguza matumizi ya elimu, alafu matokeo yake tumepata madhara makubwa sana. Asante.